Na mpenzi mtazamaji wa VIP, lakini pia mtumishi wa Mungu pahali popote pale unaponitazama aidha kunisikiliza, nataka nikualike kipekee katika ibada hii nzuri, ibada ya pekee ambayo naamini katika ibada hiyo Kristo Bwana atatutendea mema. Lakini kabla hatujaanza somo letu pale mahali tulikuwa tumeishia, nichukue nafasi hii kukualika sasa tumwabudu Mungu na tuombe pamoja ili kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kutusaidia kuweza kuelewa kile kitu ambacho tunaendelea nacho, kuweza kulielewa neno la Mungu kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anataka tulielewe, lakini pia kuweza kuruhusu mioyo yetu na akili zetu zikae, ziweze kuadapti, ziweze kulipokea hilo neno likawa na nguvu na matokeo katika maisha yetu. Karibu sana na twende tumwambie Yesu, tawala, tawala mawazo yetu, tawala akili zetu, tawala hisia zetu, tawala kila kitu tulicho nacho. Asipotawala Kristo hatuwezi, asipotawala Kristo tutashindwa. Kwa tunahitaji huyu Kristo atawale, atawale, atawale. Kristo atawale ofisi zetu, Kristo atawale mali zetu, Kristo atawale watoto wetu, huduma zetu na kila kitu tulicho nacho, Kristo atawale. Karibu Bwana utawale. Na inawezekana uko kwenye gari, uko ofisini, mahali popote ulipo, ungana na mimi kuimba kwa imani, kumwabudu Mungu kwa imani. Mahali popote ulipo, ukiamini, iko nguvu ya Mungu ambayo itaenda na wewe, itakusaidia. Yes. Atawale Bwana, tawale Mungu wetu. Tawala Bwana. Jesus, thank you Lord. Utawale, utawale tu, naomba Yesu utawale, utawale, utawale tu, naomba Yesu utawale, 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 naomba Yesu utawale, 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 yes, utawale, naomba Yesu utawale, tawala Bwana, utawale, utawale tu, naomba Yesu utawale huduma yetu, maisha yetu, twaomba Yesu Baba utawale mikono yetu, watoto wetu, twaomba Yesu utawale, tawala Bwana, utawale, utawale tu, naomba Yesu utawale, tawala Mungu we, utawale, utawale tu, twaomba Mawazo yetu Bwana Yesu, mioyo yetu Baba, naomba Yesu utawale huduma zetu, uchumi wetu, oh Yesu Baba, utawale, utawale, utawale. Naomba Yesu utawale, utawale,
Tawale, tawale tu, naomba Yesu utawale,
tawala Yesu, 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 utawale, oh utawale.
tawale, tawale,
Naomba Yesu,
naomba Yesu
Mungu wetu Yesu,
utawale,
kiongozi mwema, kimbilio letu,
utawale, utawale tu, naomba Yesu
tawala Bwana o Yesu, Yesu
utawale,
wale. Wengine watutazama Baba, umejua shida zao, magumu yao, utawale. Wengine ni watoto wao, wengine ofisini kwao. Twaomba Roho utawale Bwana, hatuwezi wenyewe, hatujui wenyewe. Twaomba Yesu utawale, utawale, utawale. Naomba Yesu utawale Baba, utawale, wale.
tawale tu, naomba Yesu
Naomba Bwana Roho Mtakatifu, tunaomba Bwana,
utawale,
oh, utawale,
tawale, tawale tu, naomba Yesu
utawale, oh, naomba Baba yangu tawala,
utawale,
oh, utawale,
tawale, tawale tu, naomba Yesu
utawale, oh, naomba Yesu,
utawale,
huduma zetu Baba na mioyo yetu Baba, twaomba Yesu utawale. Wewe ni Mungu wetu peke yako, unastahili sifa na heshima. Ninakualika kipekee kwenye kipindi hiki, Roho Mtakatifu, tawala kile ambacho tunaenda kuzungumza, tawala kile ambacho tunaenda kujifunza, tawala akili zetu, tawala ofisi zetu, tawala watoto wetu, tawala mipango yetu ndani ya mwezi wa saba, mwezi wa ushindi, mwezi wa ukombozi, mwezi wa neema. Kristo Mungu mkuu, tawala ututendee mema.
Katika jina la Yesu Kristo. Kama ulivyoomba na kusema, e Bwana, tutaomba neno lolote kwa jina lako utafanya. Tutakuomba mkate, utatupatia mkate. Tutaomba samaki, utakuwa mwaminifu. Mungu uliye mwaminifu, ninakualika tena katika jina la Yesu, amen. Na mpenzi mtazamaji, mwana VIP na mtu mwingine yote ambaye utakuwa pamoja na sisi kwenye somo hili zuri. Kuna pale mahali tuliweza kuishia, mahali ambapo tulikuwa tunazungumzia asili ya uzao. Tukapita kwenye kile kitabu cha Mwanzo, tukaishia mahali ambapo tunaona sasa Adamu na Eva wameanza kupata watoto. Lakini leo nataka tuanzie mahali hapa, mtazamaji, mahali popote ulipo unaponisikiliza, tunaweza tukaanza kwenye pointi hii ya kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 4, maana hapo ndipo tulipokuwa. Kutoka kwenye ile sura ya kwanza tumekwenda sasa tuko kwenye ile sura ile ya 4, ambapo pale ukipita kwenye ile sura ya 4 Biblia inazungumza kuanzia ule mstari wa kwanza inaposema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Sasa pointi nzuri sana mtazamaji wangu ni pale Biblia inapozungumza ule mstari wa 3, inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Hapa ni mahali ambapo nilikuwa nataka au natamani tunapoanzia hapo leo, msikilizaji wangu. Tumekuwa mara kadhaa tunajifunza, na wakati mwingine inawezekana umekuwa unakosa kuuliza maswali kwa sababu unakuwa maybe uko kanisani. Lakini kwenye kipindi hiki cha VIP Group for Jesus tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuuliza maswali mahali hatujauliza au mahali hatujaelewa, lakini pia tutakuwa na wakati mzuri wa kwenda taratibu kuhakikisha tunaielewa Biblia, kuhakikisha tunaelewa nini yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini kuhakikisha tunakuwa na kukomaa kiroho. Hapa ninamzungumzia Adamu na mke wake, ambao kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaona tayari nyoka ametokea kwao. Alipotokea kwao amesababisha wao wamevuliwa nguo. Kwa hiyo inaposema akapatikana Kaini na Habili, Biblia inazungumzia Kaini na Habili waliotokana na Adamu na Eva waliovuliwa mavazi yao. Na Biblia inasema watu hawa wawili au watoto hawa wawili wakakua kiasi kwamba wakafika wakati wana uwezo wa kutoa sadaka. Mtazamaji, sadaka. Kwenye sadaka hapo ndipo pana siri kubwa sana, mtazamaji wangu. Wakawa wamekuwa wamefikia kiwango cha kwamba sasa wana uwezo wa kutoa sadaka. Biblia inasema hivi, huyu mkubwa au huyu wa kwanza kwa mujibu wa maandiko ya Mwanzo 4 anaitwa Kaini, na yeye alikuwa ni mkulima wa ardhi, akabeba sehemu ya mazao yake sadaka kwa Bwana. Huyu mdogo au wa pili kuzaliwa according ya maandiko yaliyoko hapa kwenye Mwanzo 4, mtazamaji, inasema kwamba na yeye alikuwa ni mchunga kondoo. Kwa hiyo akachukua sehemu ya mifugo yake. Kwa hiyo akachukua sehemu ya kondoo wake kupeleka sadaka kwa Bwana. Sasa kitu natamani ujifunze leo, kitu natamani kiongezeke hapo mtazamaji na msikilizaji unayenisikia, ni kwamba huwezi ukabeba sadaka ukapeleka popote. Tangu zamani sadaka ilikuwa na eneo maalum lililokuwa linatolewa. Kwa mfano, nitakupitisha kwenye baadhi ya mifano itakayotusaidia. Tunakumbuka wakati Mungu anamwambia baba yetu wa imani Ibrahim, alipomwambia mchukue Isaka mwanao ukamtoe sadaka kwenye mlima mmojawapo nitakao kuonyesha. Hii ni kuthibitisha kuwa sadaka haitolewi mahali popote ili mradi. Kwa hiyo kulikuwa na eneo maalum ambapo sadaka ilikuwa inatolewa.
Lakini mtazamaji na msikilizaji ambaye unanisikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 20, Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Sasa kwenye hii Mwanzo 8 inatupa picha ni wapi sadaka huwa zinatolewa. Zinatolewa kwenye madhabahu. Kwa hiyo ina maana sasa inaposema Kaini na Habili walibeba sadaka wakawa wanaenda kutoa sadaka, bila shaka kulikuwa na nini? Na madhabahu. Kwa hiyo walikuwa wanaelekea kwenye madhabahu. Kwa hiyo huwezi ukatoa sadaka bila madhabahu. Na ndiyo maana sasa kwenye somo letu la wana VIP na watazamaji wengine ambao wanatazama kupitia mitandao ya jamii, maana yake inawezekana kabisa kwenye chaneli hii ikawa ni madhabahu ya mtu, inaweza ikawa ni madhabahu ya wana VIP, inaweza ikawa ni madhabahu ya mtu ambaye atafanikiwa kuelewa huu ujumbe. Maadamu umeelewa, inaweza ikawa ni mlima wako wa kutolea sadaka yako kutokana na uelewa ambao utakuwa umeupata kwenye somo hili. Sasa turudi, tunaona kuwa Habili na Kaini wanaenda kutoa nini? Sadaka. Lakini nimesha kuambia sadaka haitolewi mahali popote isipokuwa kuna nini? Kuna madhabahu. Sasa Kaini na Habili walitoa sadaka kwenye madhabahu gani? Na walijuajuaje kuwa kuna kutoa sadaka? Mtazamaji, ni mahali ambapo unahitaji kujiuliza sana, lakini kwa haraka haraka kumbuka, Kaini na Habili ni matokeo ya Adamu na Eva, watu ambao tayari walikuwa wana ibada ndani ya maisha yao. Kwenye maisha yao kulikuwa na ibada. Sasa bila shaka Kaini na Habili walienda kutoa sadaka kwenye madhabahu ambayo ilikuwa ni madhabahu ya Adamu na Eva. Sasa cha ajabu ambacho nataka ukione hapa, walipobeba sadaka zao na kupeleka madhabahuni, nini kilitokea mtazamaji? Biblia inasema kwamba wakati wamefika kwenye eneo la madhabahu, ghafla Mungu akasema, au Mungu akajibu, au Mungu akazungumza. Can you imagine? Wakati wanabeba sadaka kutoka nyumbani, kila mtu anajifariji au kila mtu anajifurahisha, lakini cha ajabu ni kwamba walipofika eneo la kutolea sadaka, nini kilitokea? Mungu akazungumza. Akazungumza kitu gani? Akamkubali Habili na sadaka yake, akamkataa Kaini na sadaka yake. Nukuu hiyo usije ukaisahau mtazamaji na msikilizaji. Alimtakabari Habili na sadaka yake, lakini alimkataa Kaini na sadaka yake. Ningekuwa namna fulani natamani uelewe hivi kwamba Biblia inasema mtu yeyote aliye wa Mungu akikosea, Mungu humsamehe na kumpa nafasi ya pili. Mungu humsamehe na kumrudi. Lakini nataka tukione hiki. Kwa nini huyu mtu anayeitwa Kaini hapa hapewi nafasi ya pili? Okay, ili labda unielewe vizuri, nataka uyazingatie haya mambo mawili. Alimkataa Kaini moja, akaikataa na sadaka yake. Wakati alitakiwa aikatae sadaka na amkubali nani? Kaini. Ndo lugha nataka uielewe mtazamaji. Lakini hapa tunaona amemkataa Kaini mwenyewe, lakini pia ameikataa na sadaka yake mwenyewe. Kwa hiyo mtoa sadaka amekataliwa na sadaka yake imekataliwa. Lakini kwa Habili kinachotokea, mtazamaji popote ulipo, Habili huyu mdogo anakubalika yeye mwenyewe mdogo, lakini pia na sadaka yake inakubalika. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho sasa unayenisikiliza, unayenitazama, ni kitu tunahitaji kujifunza kwa kina sana. Sasa kabla hatujaenda kwa nini sadaka hizi za watu hao wawili zimekuwa na mkanganyiko, tunarudi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, sura ile ya 3 tunaweza tunaanza ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Huo ni mstari wa 15. Wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Nilikuwa nataka urudi haya maneno ambayo Mungu alizungumza kwa watu ambao tayari wamekosea. Alikuwa anazungumza kwa Adamu, kwa mke wa Adamu au kwa Eva. Eva aliyefanyaje? Aliyekosea. Anamwambia hivi, ninaweka uadui kati yako mwanamke na kati ya huyo nyoka, lakini naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kumbuka mtazamaji, ninazungumzia kwa nini Kaini amekataliwa. Kwa sababu mtu aliye wa Mungu kwa mujibu wa Biblia, hata akikosea, Mungu anatoa second chance, anatoa nafasi ya pili. Hapa tunaona Kaini hapewi nafasi ya pili, isipokuwa anakuwa penalized. Ni kama anaadhibiwa moja kwa moja. Anakataliwa yeye Kaini, lakini pia anakataliwa sadaka yake. What's wrong over here? Ni kitu gani ambacho kiko hapa, mtazamaji ambao unafanikiwa kunitazama dakika hii? Kitu ambacho sasa nilikuwa nataka ujue, huku tunaona unabii wa Mungu anasema, nimeweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, lakini nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Wa nyoka. Kwa hiyo hesabu yetu sasa, mwana VIP, hesabu yetu ngumu ni sawasawa na kuambiwa find the value of x. Ni sawasawa na kuambiwa 0 ongeza box sawasawa na 8, halafu kaambiwa labda kwenye hiyo box ni nini? Mtazamaji, kama uliwekewa uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, kwenye hii Mwanzo, wawili wanaenda kutoa sadaka, Habili na Kaini. Mmoja anakubaliwa, mmoja anakataliwa. Automatically unaona wazi kuwa inawezekana hawa wawili si wote walikuwa binadamu. Aha, nimeenda mbali. Na maanisha inawezekana hawa wote wawili walikuwa hawana mahusiano ya karibu. Okay, labda nimeenda mbali tena zaidi. Hawa wawili yawezekana sio ndugu. Kwa sababu kwa nini anakataliwa? Na kwa nini mmoja anakubalika? Kukataliwa na kukubalika kunatengeneza differences, kunatengeneza utofauti wao, kunatengeneza kuwa kumbe wao ni tofauti. Mmoja anakubalika na mwingine anakataliwa. Okay, sasa hoja itainuka ndani yako mtazamaji na msikilizaji kwamba okay, huyu mwingine labda alikataliwa kwa sababu alikuwa hajatoa vizuri, au kwa sababu alitoa kwa moyo wa kinyongo, au kwa sababu alitoa kidogo, au kwa sababu alichokitoa kilikuwa kina makunyanzi. Lakini nikakukumbusha, kumbuka, walio wa Mungu, Mungu huwarudi. Tafsiri ya neno hilo, aliye wa Mungu akikosea, Mungu humwadhibu na kumfanyia correction na kumfanyia usahihi. Huyu ndugu hatuoni akifanyiwa usahihi. Huyu Kaini hafanyiwi usahihi, mtazamaji, wala hakosolewi, ila anaambiwa moja kwa moja, anakataliwa yeye, inakataliwa sadaka yake. Ngoja nijaribu kwa staili hii, mtazamaji, utanielewa. Ili uelewe ninachokizungumza, tunarudi tena kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile ile 3. Tuangalie kosa la Adamu, tuangalie kosa la mwanamke na tuangalie kosa la nyoka. Tuone adhabu zao zilivyotolewa. Kwa sababu Adamu amekosea, mke wake amekosea, na nyoka amekosea. Na hawa wote watatu, au hivi vitu vyote vitatu vinategemea Mungu atakapoadhibu ndo tutajua. Sasa nimeshakupa jibu kwamba aliye wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, binadamu wa kawaida akishakosea Mungu anamwadhibu, lakini hamtupi nje, humrudi. Humrudi. Sasa tunataka tuone, je, Adamu alipokosea aliadhibiwa, alirudiwa au alikataliwa? Mwanamke alipokosea aliadhibiwa, alirudiwa au alikataliwa? Na nyoka alipokosea aliadhibiwa, alirudiwa au alikataliwa? Mstari ule wa 21, sura hiyo ya 3, Mstari wa 22. Nazungumzia watu ambao tayari sasa wako uchi. Maandiko yanasema Bwana Mungu ule mstari wa 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Unaona, watu waliokosea kabla hawajatubu, kabla hawajaomba msamaha, bado Mungu aliwarudia. Watu ambao wako uchi kabla hawajafanya chochote, Biblia inasema Mungu akawafanyia mavazi mengine Adamu na mke wake. Kwa hiyo tunapata jawabu, pamoja na kosa la Adamu, Mungu alimtengenezea mavazi mengine Adamu. Eva alitengenezewa mavazi mengine. Twende tuangalie kwa habari ya huyu nyoka. Ule mstari sura hiyo hiyo ya 3, mtazamaji, tuone ule mstari wa 10, wa 18, wa 19. Anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Sasa nataka twende tena kwenye huu mstari. Nyoka anaambiwa nini? Nyoka anaambiwa nini? Huu mstari ule mstari wa 14, mtazamaji, Mwanzo 3 mstari wa 14. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo. Unaona hicho kitu? Akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo. Angalia, wakati anamwambia Adamu, hakumwambia kwa sababu umefanya hayo. Alimwambia he, imekuwaje? Alitaka aone kama ana uwezo wa kujitetea. Lakini tunaona nyoka hapewi nafasi ya kujitetea, ila anaambiwa kwa sababu umeyafanya hayo, moja, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hiyo ndiyo adhabu aliyopewa nyoka, mtazamaji na msikilizaji. Aliambiwa reason, kwa sababu tu umeyafanya hayo. No comment, wewe umelaaniwa. No comment, utakula mavumbi. No comment, maisha yako yote yatakuwa hivyo. Adamu, kwa sababu umemsikiliza mkeo, utarudi mavumbini hivyo na hivyo na uko uchi. Lakini tunaambiwa baadaye Mungu akasemaje? Baadaye Mungu akamfanyia Adamu na Eva mavazi mengine. Hatuoni jawabu la pili kwa nyoka, lakini tunaona jawabu la pili kwa huyu binadamu. Mtazamaji, kitabu cha Mwanzo sura ile, kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, ukiangalia kwenye hiyo Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18, nataka tujifunze kitu hapo, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kufanya maridhio kwa mtu aliyekosea, kwa mtu asiyeweza. Kuna maridhio. Sura ya kwanza mstari wa 18, sikiliza hii. Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Hii ndio nilikuwa nataka uielewe. Kumbe maana yake kwa mwanadamu dhambi haikuwa sumu ya Mungu kubadilisha maamuzi yake juu ya mtu wake. Anazungumza kwenye Isaya, haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza na watu ambao wana dhambi zimepitiliza, wana makosa yaliyopitiliza. Mfano wa watu waliokuwa na makosa yaliyopitiliza ni Adamu. Alifanya makosa mpaka nguo zikamtoka, lakini pamoja na nguo kumtoka, Biblia inasema Mungu akamfanyia mavazi mengine. Msikilizaji, haijalishi hata wewe unayenitazama uko kwenye mazingira gani na situation gani. Ndio maana baada ya kulielewa somo hili, baada ya kuelewa kipengele hiki, be sure, haijalishi ni nani, umekuwa unapitia mazingira gani, kuna neema ya mara ya pili, kuna muujiza wa mara ya pili, kuna favor ya mara ya pili, kuna grace ya tofauti ambayo Mungu ataiachilia kwako. Oh, inawezekana unapita kwenye eneo ambalo umekata tamaa. Sikiliza, you are different from the serpent. You are different from the snake. Wewe sio nyoka, wewe ni tofauti na nyoka. You are created by the image and likeness of God. Wewe ni sura na mfano wa Mungu.
Till now unavyozungumza na wewe, Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana haja na wewe, lakini kuna eneo ambalo ulikuwa unatakiwa ulijue, ni eneo hili ambalo unalizungumza. Maana yake habari njema ni kwa ajili ya Habili na sio kwa ajili ya Kaini. Kaini alikataliwa. Reason ni nini? Kumbe Kaini hakuwa binadamu, mtazamaji. Maana yake angekuwa binadamu, Biblia inasema haijalishi dhambi zako ni nyekundu kiasi gani, ukimkubali Bwana ana uwezo wa kusamehe, ana uwezo wa kubadili, ana uwezo wa kurejea kwako, ana uwezo wa kurudia. Lakini Kaini hakurudiwa. Why? He was not a human being. Utaniuliza, Apostle, mtu wa Mungu, unapotuambia hakuwa mtu, unataka kutuambia alikuwa ni nani? Twende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Nataka tupite kwenye ile sura ya 3 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 12. Now listen to me. Nini iko hapo? Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 12. Biblia inasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Are we together over there? Narudia 12, mstari wa 12 part A inasema hivi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Therefore, mtazamaji na msikilizaji, nitaka ujue Biblia inatuthibitishia kuwa kumbe Kaini alikuwa ni wa yule mwovu. Kumbe Kaini hakuwa wa Adamu. Kumbe Kaini hakuwa wa Eva. Kaini alikuwa ni wa yule mwovu. Alimuua Habili kwa sababu Habili hakuwa ndugu yake. Alimuua Habili kwa sababu Habili alikuwa ni adui yake. Kwa hiyo kule tumboni, wakati wanakaa kwenye tumbo la yule mwanamke, tumbo la Eva, walipita maadui wawili. Walikaa tumbo moja maadui wawili. Oh my God, mnaweza mkakaa ofisi moja lakini ni maadui. Mnaweza mkatoka familia moja lakini ni maadui. Mnaweza mkaabudu kanisa moja kumbe ni maadui. Mnaweza mkawa kwa mchungaji mmoja lakini nyinyi ni maadui. The question utajiuliza sasa, inawezekanaje watu wasali kanisa moja na wewe maadui? Ndio, kwa sababu nini maana ya kanisa? Kanisa sio jengo, sio tunapokusanyika. Tunapokusanyika ni desturi. Biblia inasema kama ilivyo desturi, msiache kukusanyika. Lakini tunapokusanyika hapatupeleki mbinguni. Tunapokusanyika hapatufanyi sisi kuwa watoto wa Mungu. Kinachotufanya tuwe watoto wa Mungu ni nafasi na ukweli wa mtu. Maandiko yanasema mahali fulani, Yesu akasema kuna watu ndani ni mbwa mwitu, nje wamevaa ngozi ya kondoo. Unabishaje kuwa Kaini alivaa ngozi ya binadamu lakini ndani hakuwa binadamu? My God, my God, my God. Ninaamini kabisa ukielewa hiki kipengele utafanikiwa kuvuka mahali fulani. Utafanikiwa kuvuka mahali fulani. No, you ask me, Apostle, nini unataka kutuambia? Njoo nikwambie kitu kimoja. Kumbe siku zote wakati ni binadamu wanakwenda, walikuwa hawajagundulika, lakini kilichokuja kufanya kugundulika ni siku ya kwenda kutoa sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, ndo mambo yaliyofichika miaka mingi yakafunuka, yakajulikana. Mambo gani yakajulikana? Kaini hakuwa mtoto wa ile familia, hakuwa mtoto wa ile nyumba, hakuwa sehemu ya ile familia. Tuna watu wangapi ambao wamekuwa ni sehemu ya maisha yetu, kumbe sio sehemu ya maisha yetu? Tuna watu wangapi wamekuwa ni sehemu ya kampuni zetu, kumbe sio? Tuna watu wangapi wamekuwa ni sehemu ya mtaa wetu, kumbe sio? Tumekuwa na watu wangapi tumefikiri ni sehemu ya maisha yetu, lakini kumbe sio. Nini kilisaidia? Biblia inasema walipokuwa wanatoa sadaka, mtazamaji, wakati wanaenda kutoa sadaka, hapo ndipo ambapo siri ikafunguka. Kwa nini wakati wanatoa sadaka ilifunguka? Kumbe sasa kuna siri ya ajabu sana katika sadaka. Kuna siri ya ajabu huwa inafunuka kwenye eneo la sadaka, which means kumbe wakati wameenda kutoa sadaka, kilichoenda kwenye ile madhabahu, kama nilivyokuambia mwanzo, hakwenda Kaini, hakwenda Habili. Vilivyoenda madhabahuni kwao ni mioyo yao. Mioyo yao ilipofika kwenye ile madhabahu, Mungu akagundua ukweli kwenye ile mioyo. Kuna mwingine ni moyo wa binadamu, mwingine sio moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu aina gani? Binadamu aliyeonewa, binadamu anayekandamizwa, binadamu anayelaghaiwa, binadamu anayeonewa. My dear, my dear, my dear, don't know if you understand me. Kwa hiyo Habili anawakilisha moyo wa mwanadamu unaoonewa na shetani, unaoonewa na wachawi, unaoonewa na washirikina. Tuna watu wengi leo wanalia vitu vyao vimekamatwa na kina Kaini, furaha zao zimekamatwa na kina Kaini, ambao usoni ni binadamu wenzetu, lakini ndani walichokibeba sio binadamu. Wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Mtazamaji, Biblia inasema walipobeba sadaka ndipo mambo yakafunuka, siri ya ajabu ikatoka. Kaini sio mwanafamilia. Kwenye somo hili ninalotaka na sasa nataka niombe na wewe kipengele hicho, nitakuwa na ibada mwendelezo wa somo langu, na kama una maswali utaanza kuyatuma kwenye akaunti hiyo na kwenye namba ambayo ninakupa dakika hii, uichukue hiyo namba, utatuma maswali yako kwenye namba ya 0758 0758 33 30 mwisho 80, 0758 33 30 mwisho 80. Lakini na wale ambao tayari anasikia kuanza kufanya sadaka, usifanye sadaka kama huna sababu. Fanya sadaka. Unaweza ukafanya sadaka kwa ajili ya familia yenu, unaweza ukafanya sadaka kwa ajili ya kanisa lenu, unaweza ukafanya sadaka kwa ajili ya mtumishi wako, unaweza ukafanya sadaka kwa ajili ya watoto wako. Habili na Kaini walibeba sadaka. It was just a matter of position. Inaonekana sadaka ya Habili ilikuwa ni sadaka ya kuikomboa nafasi, na alipotoa sadaka yake uaminifu, yule aliyekuwa amechukua nafasi katika familia ya Adamu ambaye ni Kaini akagundulika, na tunaona hata urithi kwa Adamu hakuupata. Kuna watu wanaweza kuingia kwako na wakaingia kukamata urithi wa kwako. Tunapoenda kufanya zoezi la sadaka kwa imani, utafanikiwa. Ni mtu yupi, ni mtu yupi ni sahihi kwenye maisha yako? Ni mtu yupi ni sahihi kwenye mwendo wako, katika watoto wako, katika ndoa yako, katika huduma yako, katika every corner. Tengeneza mazoea, tengeneza ibada ya kutoa sadaka. Na tunatoa sadaka kwa sababu tumeelewa, sio kama desturi. After understanding is when now we give. Oh my God. Kulikuwa na siri ambayo iko hapa, lakini nitakapokuwa naendelea nitaingia ndani tena, nitakusogeza mbele kidogo, lakini nikuache kama maswali ya kutafakari na kujiuliza, hapa nilipopita, hapa nilipogusa kidogo kwa habari ya watoto hawa wawili. Lakini baada ya hapa somo, kipengele kinachofuata, tutaenda mbele kidogo, mbele kidogo. Mungu huwa anafunua siri, na yeye huwa anaweza kufanya mambo ya ajabu, mambo mazito. Fikiri huyu jamaa isingekuwa ni kutoa sadaka, yawezekana angebeba vitu vingi sana katika familia ya Adamu. Yawezekana angechukua sehemu nyingi sana katika familia ya Adamu. Asante Mungu kwamba Kaini alikuwa na msukumo mkubwa, I mean Habili alikuwa na msukumo mkubwa sana kutoa sadaka kwa ajili ya kung'ang'ania nafasi. Na Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Maana yake damu ya Habili ikawa na uwezo wa kupiga kelele mbele za Mungu just because ya mtu aliyeingia kwenye ile familia. Tangu umekutana na mtu fulani, huna furaha na maisha yako. Tangu umekaa na watu fulani, huna furaha na maisha yako. Unafanyaje kutoka hapo? Hatua ya kwanza ni kutengeneza mazingira ya kutoa sadaka kwa Mungu. Unapotoa sadaka kwa ajili ya ile eneo, kuna vitu utafanikiwa kujua. Kwenye biashara yako unataka kuinuka, kwenye ndoa yako unataka kuinuka, kwenye kampuni yako unataka kuinuka, kwenye huduma yako unataka kuinuka, kwenye utumishi wako. Sijajua uko wapi wakati unanitazama, lakini Mungu atakutendea mema ukielewa. Nataka nimalize mtazamaji. Biblia inasema, ile Biblia ya Hosea inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tunaona nyoka alipoingia Edeni alitumia sana maarifa. Kwa sababu gani? Mithali ya 12 inasema, kila apendaye mafundisho hupenda Maarifa. Enda na mimi kwenye hili darasa, utafanikiwa kujua vitu vingi sana, vitu vingi sana. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala kujali dhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Yeah. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Woo! Jesus, Jesus, Jesus. Biblia ya Yohana sura ya 3 inasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima, tena uzima wa milele. Jesus. Yesu anajua mahali ulipo. Nataka nikwambie, wewe sio Kaini. Kristo ana haja na wewe. Kristo ana mpango na wewe. Kristo ana jambo juu ya maisha yako. Mwamini, mkubali, kuna jambo litatendeka ndani ya wiki hii. Anayejua maisha yako, kwa sababu yeye ni chanzo cha maisha yako. Yeye ni chanzo cha kazi yako. Yeye ni chanzo cha biashara yako. Yeye ni chanzo cha ndoa yako. Yeye ni chanzo cha kesho yako. You are present today just because of his love. You are existing today just because of his love. He died to the cross for us. He died to the cross for our sin. Unaweza ukaona upendo wa ajabu. Alikufa. Lakini kwa nini kwa Kaini haikuwa hivyo? Kaini, he was not a human being. Hakuwa mtu, my dear. Hakuwa mtu Kaini hapo. Woo! Nasikia kumwabudu, nasikia kusema uzuri wake. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa. Katika yote yeye ni Mungu. Katika yote yeye ni Bwana. Ndiyo. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuona afya katika yote, wewe bado ni Mungu.
Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, oh, na kuabudu. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, our Father. Thank you for VIP group. Thank you for viewers all over the world. Thank you, Jesus. Wabariki watazamaji, wabariki waliojifunza, wabariki wenye kiu ndani ya mioyo yao, ubariki watoto wao, ubariki kazi zao, ubariki maisha yao. Wengine ni watumishi, bariki utumishi wao. Oh my God. Woo! Nimejifunza kudhiriwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa, hey! Katika yote, wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuwa na afya, katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, nakuabudu. Oh Jesus, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuabudu, nakuabudu. Hey! Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hey, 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 hey. Oh, oh, oh. Woo! Jesus, we thank you. Jesus, we praise you. We give glory to you, Lord. No one like you, Jesus. No one like you, Father. Ni wewe peke yako. Woo!
Only you God. Wewe ni wa kuabudiwa tu, wewe ni wa kutukuzwa tu, wewe peke yako, wewe peke yako Kristo, wewe peke yako Kristo. Mtazamaji anayenitazama, msikilizaji anayenisikia, gusa maisha yake, gusa afya yake, gusa watoto wake, gusa uzao wake. Riko ropo saka, riko ropo koria basaka. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu wa wote, wewe ni Baba wa wote. Walio tayari unawahudumia, walio tayari unawafungua. Woo! Haijalishi, haijalishi ni upepo mkali wa maisha yetu, ni upepo mkali kwenye biashara. Kama wakati Petro na wenzake wanaenda ng'ambo, ulinyamazisha upepo, ulituliza dhoruba. We worship you Jesus. I worship you Lord. Nasikia ni kuabudu Bwana. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. You are my Father. You are the one to be glorified, to be praised. Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Katika jina la Yesu. Mungu mkuu, tenda maajabu. Amen.